Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukitaka ufanikiwe, you have to accept ukweli. Mbaya zaidi, sisi wa Tanzania na Simba yetu na watu wote, ukisema ukweli unachukiwa. Lakini kiukweli lazima tukubali kujisaisha, tusajili wachezaji wazuri, dirisha dogo, hata kama ni maingizo manne au matano ambayo yatusaidie tuvuke hapa. Simba haijaferi kuqualify kwenda robo finali, inaweza ikafaulu kwa sababu tuna michezo mitano kwa hesabu, lakini tukubali kubadilika kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, wa viongozi wenyewe wa Simba, yani Salim Salim Trageni Buhene akubali kubadilika, Mwangungu Murtaza Mangungu akubali kubadilika na uongozi wake wote, klabu ya Simba akubali kubadilika na watu wengine wote kina Kajula wakubali kujisaisha.
Yaani msajili mpaka viongozi.
Tukikubali wote kujisaisha, timu itafanya vizuri. Lakini tunataka wewe unataka ujisaishe, mwenzako hataki, utafanikiwa? Eh? Tujisaishe, tusonge mbele. Bado tuna nafasi, michezo mitano, alama kumi na ngapi? 15.
Na moja mnayo tayari.
Yes. Kwa hiyo tuna alama moja kuna alama 18. Kama tukifanikiwa kushinda michezo yote mitano tufanye. Kwa hiyo tujisaishe bado mapema. Hii ni alama kwamba kama leo kuna ardhi yetu ya nyumbani hatupati matokeo, utapata ardhi ya Mohamed wa tano Casablanca Morocco. Utapata matokeo kuna ardhi ya Jwaneng Galaxy Gaborone. Utapata matokeo pale ASEC Mimosas Ivory Coast. Huwezi. Timu haina muunganiko, haina chemistry. Viongozi wa Simba walete mwalimu wa viungo mzuri. Hawa waliopewa timu hawatoshi bado. Simba ni timu kubwa. Unaona vizuri? Tumepata kocha mkubwa mwenye CV kubwa Afrika. Wampe watu kufanya nao kazi ili wasije wakamwabisha. Bana fira zetu sisi kama wanachama tunapeleka nani? Si viongozi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba rishafu ya kikosi. Na kutolea mfano, ukiangalia hapa Simba tuna mapungufu mengi sana ya maeneo ya kiufundi. Unaelewa? Kuanzia kwenye eneo la uzuiaji, ukabaji. Ndio maana kila mechi tuna concede nini? Goli. Maana yake eneo la uzuiaji ni tatizo ndani ya klabu ya Simba. Unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kama eneo la uzuiaji ni tatizo ndani ya klabu ya Simba, nani anatakiwa kurekebisha hilo? Haya, ni misimu miwili tunalia na kiungo wa chini. Simba na defense midfielder? Hapana, waandishi wa habari mmekuwa mkinifuatilia kwamba kila mwaka tunazungumzia kiungo wa chini wa Simba. Hatuna really typical defensive midfielder kama ambavyo alikuwepo Gerson Fraga, Tadeo Lwanga pamoja na James Kotei. Na matatizo ya Simba yanaanziaga pale katikati, kushuka chini, kuna eneo la kiungo ukabaji mpaka chini. Lakini viongozi wetu wakienda kwenye usajili, wanasajili majina, hawasajili wachezaji. Sasa wanataka umlaumu nani? Lazima ulaumu viongozi kwa sababu ndio wajibu wao, hawajatekeleza. Kwa Simba hii kaka, kuchukua ubingwa msimu huu ni ngumu. Lazima tukubali.
Wa ligi kuu.
Yes. Otherwise tubadilike sana na kazi kubwa ifanyike.
Lakini watu wametoka tatu alafu nyinyi mnatoa sare.
Hapana tatu away. Yaani Simba tungetoa madraw hii draw away. Tungeshangilia mji mzima na mziki mingewasha tukacheza.
Wao huwezi kutuachia muziki.
Siwezi kwa sababu draw nyumbani ni kufungwa, maana yake ni kuferi kwa hali ya juu sana. Unaelewa? Tunapata goli, tunashindwa kulilinda. Wachezaji tempo yao iko chini, speed yao iko chini, iko very down. So how can tunafanyaje? Yani tunafanyaje tufanikiwe?
Hapo sasa ndo tunachotaka sisi.
Wachezaji wameingia, unaona ASEC Mimosas, sabu alizozifanya sabu tano, kaingiza wachezaji new young players wana speed, running with ball, with anticipation, dribbling with speed. Unaelewa vizuri? Wana accuracy, brain fastness kwa sababu ya umri walionao. Ndio wameenda kubadilisha matokeo. Umeona hata goli lao ni goli la namba, limetoka point A, point B, point C wakascore. Yaani goli linaelezeka. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kama Simba sio mpira wetu huu na hii sio timu yetu.
Ya nani sasa?
Hatujui ni timu ya nani, sababu Simba haichezi hivi. Sio unanielewa vizuri? Simba na mpira wake uwanja wa nyumbani kwa Benjamin Mkapa, ASEC mechi ya leo ipaswa kutoka point 3. Sasa ndio alama hii tunampelekea nani?
Na magoli sio chini ya matatu.
Leo Kibu Denis ndio star wa Simba. Akitoka tu Kibu Denis tunafungwa. Uongo? Katoka Kibu Denis leo tumefungwa. Mechi ya Yanga ametoka tukafungwa. Maana yake ndio mchezaji ambaye fitness level yake iko juu kuliko wachezaji wote wa Simba. Maana yake anaweza kurototi uwanja mzima. Pesi ya kushoto, pesi ya kulia, defensive, eneo la mbele peke yake. Na alipokuwepo unaona mabeki walikuwa wapandi, viungo kwa wapandi wa ASEC Mimosas. Katoka tu kila mtu. Timu nzima wakabaji wawili au mmoja. Utafanikiwaje?
Kwa timu kubwa kama hii ambayo inaongoza kwa kutoa vipaji wachezaji wakubwa barani Afrika, tumefeli pakubwa. Sio nzuri. Kuna maboresho makubwa tunatakiwa tuyafanye kama klabu. Kwanza wachezaji zaidi ya 9 pale hawatakiwi kuwepo Simba.
Ila huwezi kuwataja kwa majina.
Siwezi kuwataja, wewe mwenyewe unajua babu. Wachezaji kama 9 hawatakiwi kuwepo pale Simba.
Nani na nani, sio wengine wageni.
Sio nzuri. Kwa hiyo wachezaji kama wale hawataki kuendelea kuwepo. Umri umeshapita. Mpira wa spidi, dirty football hawezi, kwa sababu mwili unataka, akili inataka, mwili unafanyaje? Unakataa. Na dunia sasa hivi mpira ni wa spidi. Si umeona vijana wadogo wameingia wanne tu wakabadilisha hali ya hewa pale, tukafungwa, tukawakabia macho.
Na moja mkaliko.
Ni ujumbe gani ambaye kocha mpya mnampa sasa, kocha aliyeingia Simba? Ni kutokana na mchezo leo, ni message gani inabidi aipate na nini ambacho nafikiri cha kwanza akifanye?
Yes, huyu kocha mpya anayekuja, mimi kama ni kocha mpya, naomba viongozi wa Simba nisajilieni watu wafanyao kazi.
Bado sio dirisha la usajili hili.
Tarehe 15 dirisha inafunguliwa, haujui?
Najua.
Bado wiki mbili wewe.
Sasa tuna mechi kwanza hapa kabla ya kufika huko.
Mpaka tarehe 15 kwa cheza mechi mbili. Kwa hiyo wafungue dirisha ya usajili, tusajilie quality player, replacement ya wachezaji mbadala ambao wana uwezo. Lakini kwa kucheza huu tunadanganyana. Hatuwezi kufika kokote bana, hati ni uongo. Sio nzuri. Hatufiki kokote. Unaona replacement ya Shomari Kapombe ni nani?
Mwenda
Makosa aliyofanya leo umeona pale?
kwa bora akapombe.
Makosa ya kitoto mengi anafanya pale nyuma. Kuna kosa akafanya kidogo a concede goal, uongo. Hujaliona? Anarudisha ndani. Mchezaji gani huko wewe ni wing back wa kulia, unakabia ndani, unarudishia ndani. Sisi tunaelewa vizuri. Lazima tukubali kujisahisha ili tufanikiwe. Na